Toa hiyo ajenda itafika? Itafika? Kwa hiyo lazima tukubali kwamba BAWASA atakuja, RUWASA atakuja, EWURA atakuja, mimi nitakuja. Tutakuja na kuondoka. Tunakuachia kata yako, wewe unatakiwa ubebe jukumu la kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wako. Nakosea jamani? Nakosea? Huu ndio ukweli na ukweli utabaki kuwa ukweli. Lingine ndugu zangu, mimi nafahamu kuna wengine tunatisha mpaka wabunge wangu na nini. Hebu jamani, hivi vitisho tupunguze. Umesikia jamani? Hakuna hapa mwana CCM daraja la kwanza wala daraja la pili. Sisi wote ni wana CCM. Na kamwe hatuwezi kukubali sisi kuprosecute jambo ambalo tunaamini hili tunakwenda kupunguza kura za rais wetu, tunakwenda kupunguza kura za mwenyekiti wetu wa kijiji, tunakwenda kupunguza kura za diwani wetu au za mbunge wetu. Kipindi hiki cha miaka 5 ni cha kufanya kazi. Na mimi nataka niwaambie, tunatakiwa tuwe makini sana na hizi chenga tunazotaka kupigwa na baadhi ya watu. Leo mimi nina maagizo ya chama hapa ya kupeleka maji Maweni Kashi, ambayo tumeshaanza kuyatekeleza. Sawa? Ule mradi hauko kwenye bajeti kabisa. Mimi naanza kusukumana na hawa jamaa watafute bomba kama ni za Kateshi wanyang'anye, watafute bomba kama ni za Babati mjini wanyang'anye, alimradi maji yafike wapi? Ngole tumefanya hivyo. Ngole ili maji yafike pale, tungetaka kumuomba waziri wa maji hela ni shilingi milioni 600. Lakini leo maji hayatoki Ngole. Milioni 600 zililetwa hapa? Hazijaletwa. Kwa hiyo jamani, kuna mambo yanafanyika hapa ambayo sisi viongozi tuyatazame kama watu wa wilaya ya Babati. Ni kweli mtu una kata yako, una kijiji chako, una mkoa wako, lakini tuelewe wewe pale ukiishi kama Marekani, lakini kuna mwenzako anaishi kama sijui wapi, pia haitusaidii pia kama chama. Si ndio jamani? Sisi wote ni watu wa Chama cha Mapinduzi na tunatakiwa tuhakikishe mwenzetu aliyoko huku akipeperusha bendera yetu tupate ushindi, na wewe ulioko pale upeperushe bendera upate ushindi. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye vikao kama hivi, tuitazame wilaya yetu kiujumla. Ndio maana tumekutana wote. Ukitoka hapa utaenda kwenye ODC yako, utaenda kwenye kamati ya siasa kwenye kata yako. Tutashughulikia mambo kama kata. Lakini mwisho wa siku mimi mabosi wangu hao wawili nikikaa nao, kila mmoja anataka kunipiga kabali, anataka hati safi. Nikisema hati safi tunaelewana? Yule mkaguzi CAG anatoaga hati safi au chafu, si ndio? Na ile hati hatoi kwa kata, akitoa kwa halmashauri ametoa nzima nzima, si ndio? Sasa hapa mimi mabosi wangu wanataka hati, wameniambia mimi. Sasa mimi ninapotafuta hati safi, sitafuti safi ya Dareda Kati nitoe, sijui Ngole niweke pembeni, ni hati safi ya wilaya. Sawa jamani? Kwa hiyo vitisho hivi jamani tunavyotisha viongozi wetu na nini tuvipunguze. Mimi naelewa yako matatizo ya mtu kama mtu. Mimi nayajua jamani, mimi na taarifa nyingi kuliko nyinyi, si ndio? Kwa hiyo namna gani baadhi ya madiwani wangu wana face changamoto wao kama wao, sio chama wao. Sasa hayo ni ya kwako. Tunaelewana? Hayo ni yako, wewe uko ofisini miaka 5, ukitaka sehemu tusaidie, tufuate, tutakusaidia. Lakini usilete heka heka yako ukataka kuiwe heka heka ya chama. CCM oye! Wako brothers hapo wanavurutana na wenye viti huko kisa tu kuona mwenyekiti anataka kushaini. Mimi najua mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa anataka kushaini, diwani visa kila siku. Oh, tumtoe huyu, huyu si tumkamate, si tufanye. Jamani. Mimi nitasimama. Kuna theory inasema there must be one leader at a time. Yaani ni lazima kiongozi awe mmoja kwa wakati. Kwa hiyo diwani uko kwenye kiti na sisi lazima tuhakikishe kazi yako umeifanya vizuri kwa kipindi cha miaka 5. Lakini wanaoamua kiongozi awe nani ni wananchi. Kwa hiyo kama wananchi wana dalili za kukukataa wewe, washawishi wa kukubali kama tulivyowashawishi 2020. Kwa ile heka heka yako ile usihamishe kwa mwenyekiti. Oh, sijui chama kinataka kukata, kumbe ni wewe. Hiyo hapana bwana.
Hiyo hapana, hiyo ni ya kwako, shughulika nayo, na kama kuna maeneo sisi tuko kukusaidia, tuambie, lakini usichukue pressure yako unataka iwe pressure ya chama wilaya. Hiyo mimi hapana. Mimi ni kabisa, moja ya kazi yangu ni kushauri wenye viti wangu na wafuata ofisini na wanong'oneza, ili heka heka yako wasiingie, wakushauri, wakusaidie, pambana nayo mwenyewe. CCM oyee! Nimeona niliweke hilo vizuri kwa sababu vitisho vimekuwa vikali hapa, ambavyo kimsingi mimi sioni sababu ya hivyo vitisho kuwa vikali kiasi hicho. Sisi tunafanya kazi